Nini? Niache. Hii mjomba. Hii.
Mwache kwanza, mwache.
Wewe niache huko.
Subiri, subiri, subiri.
Huyu vipi huyu?
Subiri. Mtu kwao.
Nakimbia nini?
Asiingie ndani.
Mtu kwao.
Nakimbia nini?
Asiingie ndani.
Mtu kwao. Mtu kwao.
Sawa.
Kama mlikuwa na lengo la kuua, mlitakiwa muue mbali. Mtu kwao.
Sawa.
Mtu kwao.
Sawa.
Shida.
Kamgia mimba mdogo wetu.
Hi?
Na tumemuuliza mdogo wetu kasema mimba ya huyu.
Hi?
Eh.
Wewe. Unamfahamu?
Huyu ndio kaka yake huyo.
Na unamfahamu?
Eh.
Ndio kweli umewapa mimba?
Hajatupa mimba sisi, kampa mimba mdogo wetu.
Kamba mimi mdogo wetu.
Wewe usinipige mimi. Usinipige, unijui sikujui. Unijui sikujui.
Uende.
Nitakurukia kichwa, unijui sikujui.
Huyu ndo mbabe ananikimbiza.
Unijui sikujui.
Sasa ananikimbizia nini?
Aya, sawa, mdogo wako kapewa mimba. Wewe ulikuwa unatakaje? Wewe ulikuwa unatakaje? Si jambo la kushukuru hilo.
Nakushukuru vipi? Mbona sasa mbona anakimbia?
Acha upumbavu wewe. Angekuwa mgumba, angekuwa mgumba. Hilo ni jambo la kushukuru, la kushukuru Mungu. Kwanza mimi nimefurahi. Kidume. Kwanza hii biashara ya kwanza kumwala sala simwacheni. Huyu mtoto wa kiume, dunia ya sasa hivi wanaume wa baba wanapambana kuwalinda watoto zao wa kiume, wafanye mambo ya kiume. Huyu katimiza ajenda ya wanaume, kaitimiza vizuri kweli kweli. Sasa hapa kelele kelele sitaki, vurugu mechi sitaki, shida nini?
Sasa nataka tujue anamuoa muoe.
Huyo mtoto ataolewa, mlete hapa alelewe, kila kitu kitafanyika hapa, taratibu za ndoa zitafanyika hapa. Unataka nini kingine? Ukimvunja miguu baba mtarajiwa.
Si ndo hapo.
Wewe bwana mdogo, sasa hivi wazazi wenye watoto wa kiume wanawapambania sana watoto zao wa kiume kuliko wa kike, kwa sababu dunia imeenda hivi.
Matumizi. Sisi tukamchukue tumlete hapa.
Wewe mlete hapa, mimi nitamlea, mlete hapa bwana mdogo.
Alafu sio unakuwa unanikimbiza kimbiza tu hivi hivi.
Safi. Msio mnamkimbiza baba mtarajiwa. Safi, hilo jambo jema.
Wewe mjomba, tunalea bwana.
Mtoto anaelewa. Mtoto anaelewa. Wewe, taifa hili jezi, watu wanabadilisha jezi kila kukicha.
Mimi bado mdogo bwana kulea.
Acha upumbavu, mwendawazimu, ushachukua majukumu hayo. Wewe. Mungu kaniondolea aibu. Safi. Kidume wewe.